Na Hajiri yule mwanamke wa Kiafrika akasema, nisimuone kijana akifa. Na mimi ningeomba sana ndugu zetu wa TEHAMA mniwekee kitabu hicho cha Mwanzo mlango wa 21 na mstari wa 16. Maneno ya mwanamke wa Kiafrika aliyeunganishwa moyo wake na mtoto. Na Biblia inasema akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale. Maana alisema nisimuone kijana akifa, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaaza sauti yake akalia, nisimuone kijana akifa, nisimuone kijana akifa. Hii sentensi ndio sentensi na falsafa na mawazo ambayo yangepaswa kuwepo kwa kila mlezi, kwa kila mzazi na kwa kila kiongozi, lakini pia katika kila taasisi, ziwe za umma, taasisi za serikali, taasisi na mashirika ya dini na viongozi mbalimbali. Ndio maneno pekee yenye matumaini tunayoyahitaji kwa sasa, kwa sababu ya mahali ambako vijana wanapitia. Tunaangalia juu ya Ishmaeli katika jangwa. Na waambieni hivi leo kwa neno la Mungu, maisha ya kijana anayeishi leo si tu Afrika, lakini duniani kote, isipokuwa ikiongozwa na Afrika, vijana walio wengi wapo katika jangwa. Maji yameisha, matumaini yameisha. Amesoma kwa level iwe ya masters, iwe ya PhD, iwe ya degree, iwe ya diploma au cheti, au pengine ya kusoma, lakini ana umri wa ujana, anapitia kwenye kipindi kigumu sana cha jangwa. Na ni nani anayethubutu kusema nisimuone kijana akifa? Ndoto yake ikifa, maono yake akifa, future yake ikifa, akifa kihisia, jinsia yake ya kiume ikifa, jinsia yake ya kike ikifa. Nani anayesema leo juu ya kijana anayepitia katika jangwa, katika ukame, katika ukaufu, katika giza, katika utupu na katika ukiwa uliopitiliza kwenye maisha yake? Vijana wengi wana maswali. Waliosoma wana maswali magumu kuliko wale ambao hawajasoma. Na wale wanaoishi mjini wana maswali magumu pengine kuliko hata wale wanaoishi vijijini, na hakuna msaada. Wapendwa mabibi na mabwana, baadhi ya takwimu zinaonyesha waziwazi ya kwamba vijana walio wengi ambao wamegraduate vizuri na wamesomeshwa vizuri, pengine na mzazi ambaye hata hakuwa na matumaini, wengine ni wale walimu wa shule za msingi, wengine ni manesi wamefanya kazi huko vijijini na wamesomesha watoto wao, na wengine kwa level ya master's degree. Lakini leo unawezekana kuna watoto wako nyumbani, vijana wamemaliza vyuo vikuu, lakini wako nyumbani hawana ajira, na mama amestaafu, pengine ni mjane, alikuwa nurse officer au alikuwa mwalimu wa shule ya msingi, na sasa ndiye anawalea kule nyumbani. Hakikishe chakula, hakikishe malazi, hakikishe wanaweza kupata sadaka ya kwenda kanisani siku ya Jumapili. Na kuna watu wenye umri wa miaka 60, 70 mpaka 80 wanawalelea watoto ambao wanawalelea vijana nyumbani wenye umri wa miaka 35, 20 mpaka 28 pengine. Na hawa vijana wenye nguvu na wasomi hawana cha kufanya kwa sababu hakuna ajira. Ni jangwa la maisha. Ukitaka kujua kuna jangwa, kuna mwanangu mmoja alikwenda kwenye interview, walikuwa wanahitajika watu 15. Interview ilitangazwa watu 15. Lakini waliokwenda kwenye ile interview kwa ajili ya kupigania hizo nafasi za watu 15 walikuwa watu 6,000 nafikiri wanaenda kupigania nafasi za watu 15 zilizotangazwa. Dunia leo tuna graduate watu wangapi? Takwimu zinaonyesha tu Tanzania almost kila mwaka wanao graduate kwa degree ni almost watu 100,000. Ziko wapi ajira? Na mzazi amejitahidi kulipa ada kwa muda wote. Nisimuone kijana akifa. Ni nani anayeweza kusema pamoja na Hajiri falsafa ya mwanamke huyu wa Kiafrika aliyejikuta yuko jangwani na mwanaye, maji au matumaini ya kitu alichokuwa nacho kimeisha, lakini akasema macho yangu yasimuone kijana akifa. Tunamtaka mtu huyo, tunamtaka mtu huyo anayeweza kufikiri juu ya vijana. Wapendwa mabibi na mabwana, mimi ni miongoni mwa wachungaji ambao ninakutana na vijana na ushahidi ni hawa hapa. Wana maswali hayana majibu. Nimekuwepo nao hapa, niliamua kukaa nao hapa Youth Overnight, usiku wa vijana. Nilianzia nao saa 12 mpaka kesho yake asubuhi saa 12. Hatukuyamaliza, palikuwa pamejaa waliokuwa hapa, waliokuwa wanafuata, waliokuwa wamejoin na sisi online na kwa njia ya radio, ni maelfu na mamilioni ya vijana. Hatukuyamaliza. Lakini ni nani atakayefikiri juu ya hawa vijana ambao ni wasomi, ambao wana nguvu za kufanya kazi, lakini hawana cha kufanya na wana maswali mengi? Wakati mwingine tuendelee kuiombea dunia kuwa na amani, lakini ikitokea kwa dharura kukakosekana tu amani na hawa vijana wakaingia porini, dunia haiwezi kukaa ni mahali pa kukaa tena. Labda tujaribu kutafuta NASA watu wahamishie mwezini, labda kuhamia mwezini. Lakini kwa neema ya Mungu tuendelee kuombea amani ya dunia iendelee kuwepo, kwa sababu wana nguvu hazitumiki na hawana majibu, na wanajiuliza nimesoma, wanajiuliza naendelea kuona ninazeeka, wanajiuliza maswali mengi na hakuna majibu, na hakuna mtu anayesema kama Hajiri, nisimuone kijana akifa. Nilifikiri taasisi za dini ni mstari wa mbele katika kuwaza juu ya vijana badala ya kufikiri wakati mwingine sadaka zitoke kwa vijana kuja kanisani, wanapata wapi? Lakini si hivyo tu, nasikitishwa na nazungumza kwa masikitiko makubwa, vijana hawa ambao hawana majibu, pengine walipaswa kuwa na training, kuwa na seminar, kuwa na matamasha, kuwa na vitu ambavyo vinaweza vikafungua fursa na akili yao, kwa sababu kiukweli ajira hakuna, lakini kazi zipo, isipokuwa hawawezi bila kuwezeshwa na Hajiri anayesema nisimuone kijana akifa. Namna gani ya kuwa na sense of purpose katika maisha yao? Ni namna gani pengine ana kipawa au ana karama? Can you imagine vijana hao walioko hapa asubuhi ya leo wangeamkia wapi hao kama hiyo karama yao na kipawa kilichoko ndani yao hakikutambuliwa na wakafika hapa? Angalia anavyohubiri, utafikiri amemaliza chuo kikuu cha theolojia. Can you imagine? Leo saizi asubuhi angeamkia wapi? Kijana mweupe kama kamera, yani a very handsome boy kama kamera, mweupe, utafikiri ni Mwarabu wa Dubai. Hivi asubuhi ya leo angeweza kuamkia wapi kwa mfano? Kwa nini leo ameamkia kanisani asubuhi? Ni kipawa kilichoko ndani yake kimefahamika, na leo Mungu anautumia kubariki ulimwengu. Kwa hiyo vijana wana vitu vingi ndani yao, Si lazima hizo degree. Hao wote wamesoma degree. Huyu mmoja degree ya sheria, huyu mwingine si degree gani, madigrii yako pale. Wamesoma, lakini wana vipawa ndani yao mbali na hizo degree ambazo pia zinasababisha wao wasaidie jamii, kama wakipatikana watu watakaosema nisimuone kijana akifa. Pigie Mungu makofi mengi. Hallelujah. Hawa wanaorusha hizi ibada asubuhi, early in the morning, wengine kwenye mitambo, wengine kwenye kamera, dunia nzima inabarikiwa na hawa vijana walioko hapa. Wamesoma wote, wana degree mbalimbali. Lakini wameamkiaje asubuhi hii ya leo kuja kanisani? Ni kwa sababu tu ya uwekezaji wa kuona kijana ana kitu mbali na taaluma, ana uwezo wa kufanya kitu katika maisha yake. Ni nani wa kumsaidia? Nafikiri pamoja na jitihada kubwa za serikali, pamoja na jitihada kubwa sana za serikali mbalimbali duniani, lakini taasisi za dini zinayo nafasi ya pekee. Masikitiko yangu ni baadhi ya taasisi za dini nazoziona leo, badala ya kuwasaidia hawa kifikra, wanawauzia maji, wanawauzia vitambaa, wanawauzia keki za upako, wanawauzia vipande vya sabuni vya upako, wanawauzia udongo, wanawauzia sijui vipande vya kokoto vya kumpiga shetani mawe. Yaani hawa vijana hawa hivi kweli hata baadhi ya hizo taasisi za dini zinavyofanya hivyo hawajisikii vibaya? Hawajisikii vibaya. Na baadhi ya wengine kuishi maisha ya fahari ya kununua helikopta. Hivi ukinunua helikopta kwa sadaka, alafu ukaruka nayo hapo angani, helikopta unaruka nayo hapo angani juu ya vichwa vya vijana ambao hawana maisha, hata ukiwa kwenye hiyo helikopta unajisikia raha gani? Ni raha gani ulionayo kwenye hiyo helikopta binafsi au ndege binafsi unayoruka nayo juu ya vijana walioko jangwani, waliokata tamaa, wasiokuwa na matumaini? Inasaidia nini? Unajisikiaje? Ni ubinafsi wa kiasi gani? Na ni ubinafsi wa namna gani? Labda ningeulizwa, tunahitaji kuwa na vision camps nyingi. Huko Marekani tulikuwa tunasikia, huko nchi za Ulaya na kwingine juu ya summer camp. Lakini huku Afrika hatuna summer. Majira yote tunaweza kuishi. Isipokuwa we need a vision camps. Tunahitaji kwenda kwenye makempu ya vijana kadiri inavyowezekana. Kadiri inavyowezekana. Ili mle ndani falsafa, utashi, akili, kujitambua, kujitafuta, kujipata itokee angalau kijana mmoja ajijue. Tulikuwa na vijana wachache ambao walijifahamu kwamba nimetokea mkoa fulani, kuna ardhi kwetu, ngoja nirudi. Leo ni mamilionea. Tulikuwa nao hapa tukiwahoji. Wengine wakafahamu kwenye familia baba na mama wana kitu. Cherehani walikuwa wanashonea nje mpaka nimemaliza university. Ngoja nibebe hii cherehani hapa barazani, niingize ndani, nianze kiwanda. Mmoja saizi ana kiwanda kule China. Ni kwenye macamping, kwenye hizo mentorship program ambazo zinawasaidia vijana. Jamani, tuone aibu. Hawa vijana wana utashi. Hawa vijana wako jangwani, sio wa kuuzia chumvi. Sio wa kuambiwa tu wanene kwa lugha masaa 24. No, they have to think. Ni lazima. Biblia inasema nitaomba kwa roho, lakini nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, lakini nitaimba kwa akili pia. Sasa tukiona vitu ambavyo haviendi sawasawa na hakuna mtu wa kusema nisimuone kijana akifa, lazima tufikirie zaidi. Mbali na elimu nzuri ya shule ya msingi na maboresho yake yaliyoboreshwa kwa sasa hivi katika wizara yetu ya elimu mpaka chuo kikuu. Lakini mbali na hayo, tunahitaji kitu kitakachozungumza life. Manake tumetoka huko darasani, kuna pai mara kipenyo mara kitako mara mzingo. Tukija duniani hatukutani na pai mara kipenyo mara kitako mara mzingo. Tunakutana na maisha, na we have to know what is life per se. Na lazima tujue namna gani vitu vinafanyika, how things work. Lazima.
Na huyo mmoja akaweza kujijua, pengine ana karama ya uimbaji, akaingia studio akaimba, anaajiri na vijana wenzake nyuma yake 20, 30 mpaka 40. Unapunguza tatizo. Na mwingine na mwingine na mwingine. Hivi jamani, hatusemi hivyo, yani hatusemi hivyo. Kwani huyo Millard Ayo si kijana mmoja tu? Tena mtoto wa dada yangu, kijana mmoja tu. Lakini nyuma yake ameajiri vijana wangapi? Na si YouTube tu, sio simu tu ya smartphone, si online tu. Ukapata vijana wawili watatu nyuma yao akaweza kuwasaidia wengine. Unategemea nini? Ni nani atakayesema tusimuone kijana akifa? Tunasomesha kweli, na hata saizi una pressure ya ada. Therefore, what the next? Akimaliza hayo madigrii anaenda wapi? Dunia haina ajira. Lakini namna gani ya kumfundisha huyu kijana? Tuna kazi kubwa sana. Na mkisikia nikitangaza makempi ya vijana, jamani, mpunguze. Haya ni matatizo, si tu kwenye familia, ni matatizo kwenye familia, ni matatizo kanisani, ni matatizo kwenye jamii tunayoishi huko nyumbani, huko kwenye jamii, huko vijijini na kwenye mitaa yetu. Ni tatizo la Tanzania na ni tatizo la Afrika na ni tatizo la duniani. Vijana wapo kwenye jangwa kuliko yule kijana mwenzao aliyeitwa Ishmaeli. Ikiwa Ishmaeli katikati ya jangwa alipona, nataka niwatie moyo vijana wote wanaoisikia sauti hii asubuhi ya leo. Ikiwa Ishmaeli mwenzenu kijana alipona na akaestablish leo falme za Kiarabu ambako kuna chemichemi za mafuta na utajiri na heshima, sija kuonea shaka, sija kukatia tamaa, na sitaki nikuambie kwamba umeshindwa. Haijalishi unapitia kwenye jangwa gani na unapitia kwenye ukaufu na jangwa na ukame wa namna gani, yule Mungu aliyemsaidia Ishmaeli atakusaidia na wewe asubuhi ya leo. Ningeona vijana na walezi na wazazi na watu wote wakimpigia Bwana makofi mengi. Yapo majibu. Bwana ataligeuza jangwa hili. Bwana atageuza jangwa hili kuwa bustani ya Edeni. Haijalishi unapitia kwenye jangwa gani. Na kwenye maisha yoyote ya kila kijana, na mimi nimepitia kwenye maisha ya ujana, kuna wakati ambao unakuwa na maswali tu na hauna jibu hata moja. Kuna wakati ambao unapitia wakati mweusi, wakati mweusi kwenye maisha yako. Kuna wakati ambao unapitia kwenye jangwa. Na waomba vijana, msiingie kwenye bangi wala madawa ya kulevya. Usiharibu akili yako, usiharibu brain yako, jitunze nafsi yako. Ni kweli una mawazo ambayo hayana majibu. Usiende kwenye bangi wala madawa ya kulevya. Usijiingize kwenye ufuska wala vitendo vya kuvunja amani wala kujiingiza kwenye magrupu yatakayokuletea shida baadaye. Msubiri Mungu kama Hajiri na Ishmaeli, maana Mungu hatakuacha na hata kupungukia. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, nisimuone kijana akifa. Na hii ndiyo morning philosophy this morning. Tumsifu Yesu Kristo.